Na FIFA imeondoa marufuku dhidi ya Kenya, mtazamaji, marufuku ambayo ilikuwa imezuia mchezo wa soka humo nchini. Na kuanzia tarehe 1 ya mwezi Novemba, mtazamaji, ni kwamba Kenya kupitia kwa serikali yake kwa waziri mpya ambaye ni Ababu Namwamba amekuwa wakishinikiza FIFA kuondoa marufuku hiyo. Na uamuzi ambao ulitolewa na ilani kutolewa kwa CAF tarehe 25 mwezi wa Novemba, basi imeipa Kenya sasa nafasi ya kushiriki tena michezo ya soka humo nchini. Sasa naungana na mwanahabari mwenza ambaye ni Toto Arege Ruth ambaye ni mwanahabari wa spoti, bila shaka kwa mazungumzo zaidi kuhusiana na swala hili. Toto, hebu tufahamishe, je, uamuzi wa FIFA kufikia sasa imekuwa namna gani safari tangu soka kutupiliwa mbali humu nchini?
Nasema kwamba ni shangwe shangwe kote nchini kwa sasa kwa mashabiki wa soka ambao wamekuwa wakisubiria kwa hamu na gamu FIFA kuweza kuondolea Kenya marufuku ya kutoshiriki michuano yote ya kimataifa. Tuweze kuangalia kwa mfano timu ya taifa ya Kenya wanawake Harambee Starlets hawakuweza kucheza mechi ya mwisho ya kufuzu mataifa bingwa barani Afrika dhidi ya Crested Cranes ya Uganda. Ndivyo basi wakabanduliwa nje na wakaenda Uganda ikaweza kuwakilisha ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye mashindano hayo. Timu ya taifa ya Kenya wanaume Harambee Stars haikuweza pia kushiriki michuano ya kufuzu mataifa bingwa barani Afrika. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni mambo mengi ambayo yaliweza kujiri Kenya kuweza kutupiliwa mbali kwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni mwaka mrefu. Angalia Tanzania, wachezaji wengi wanawake wameenda Tanzania kutafuta unga. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ile marufuku iliweza kuchangia pakubwa wachezaji wazuri kuweza kuondoka Kenya kwenda mataifa mengine kwenda kujitafutia riziki. Kwa hivyo ni afueni kwa Kenya, na kwa sasa tumerejea na natumai kwamba Kenya itakuwa inafuzu kombe la dunia miaka 4 ijayo.
Nashangaa kwamba una imani sana na Kenya kuingia katika kombe la dunia, lakini si ajabu, manake uwezo tunao. Lakini je, sasa kutupiliwa mbali na kuondolewa kwa marufuku hii sasa kwa Kenya, ambapo FIFA sasa inasema kwamba Kenya inaweza kushiriki kwenye michezo tena ya soka, ina maana gani kwa taifa hili letu tukufu?
Ina maana kwamba angalau sasa wachezaji wetu watakuwa wanapata nafasi kuweza kucheza kwenye anga za juu, haswa kama michuano ya mataifa bingwa barani Afrika, michuano ya CHAN, michuano ya kirafiki pia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni afueni kwa wachezaji wetu angalau waende wajitafutie riziki kule nje. Na pia kutokana na barua hiyo ambayo imeweza kutumwa na katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini FKF Barry Otieno, katibu mkuu wa FIFA Fatma Samoura amesema kwamba pia watakuwa wanatuma wawakilishi kutoka FIFA ambao watakuwa wanakuja Kenya ili kuweza kujadili swala hili zaidi. Bado halijakwisha. Kwa hivyo wakija Kenya wakati wowote watakuwa wanazungumza pia na waziri wa michezo Ababu Namwamba kuhusiana na swala hili lote, na mambo huenda yakawa sawa katika siku zijazo.
Ondoka Amina Mohamed, kaingia ndani Ababu Namwamba. Tofauti nini kwamba Ababu ameingia kisha mabadiliko akaingia tu?
Ukiangalia wiki iliyopita aliweza kuweka picha kwenye mtandao akiwa nchini Qatar kwa kuweza kutizama kombe la dunia akiwa na Rais Infantino ambaye ni rais wa FIFA, akisema kwamba amezungumza naye. Kwa hivyo Wakenya wengi ama wale ambao wanafuatilia soka walisema kwamba ameenda kwa manufaa makubwa ya kuweza kusaidia Kenya kuweza kusaidia soka kuweza kurejea nchini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ameingia muda mchache tu, na hivyo basi tumeona mabadiliko ambayo ameweza kuyaleta. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa miaka 5 ambayo itakuwa inakuja, Kenya itakuwa ni nchi ambayo itakuwa inapigiwa mfano Afrika na hata dunia nzima kwa kuweza kukuza vipaji katika soka.
Kisha mwisho, Toto, unajua kwamba umekuwa sana ukitembea nyugani sehemu mbalimbali, umekuwa ukishuhudia wachezaji wakicheza wakifanya mazoezi yao. Je, marufuku hii ambayo ilikuwa imepigwa Kenya pengine imekuwa na athari zipi kwa wachezaji na mchezo wa soka humu nchini?
Nitasema kwamba wachezaji wengi haswa wanawake Harambee Starlets wameweza kuhamia kwa majirani zetu ambao ni watani wetu wa jadi Tanzania. Na ukiuliza wanasema kwamba huko kuna hela. Kitu cha pili, wanawake wanathaminiwa, inamaanisha kwamba Tanzania wanathamini soka zaidi kutuliko sisi. Kwa hivyo mwisho wa siku kitu ambacho mchezaji anatafuta ni kutafuta unga, tunatafuta riziki mwisho wa siku. Kwa hivyo huku ni kupigiwa tu makofi kwamba umefanya vizuri, lakini kule nje wanaenda kutafuta unga. Kwa hivyo natumai kwamba kurejeshwa ama Kenya kuondolewa kwenye ile marufuku ya FIFA inamaanisha kwamba wachezaji hawa watapata nafasi ya kuweza kuonyesha talanta zao katika michuano ya mataifa bingwa barani Afrika ama katika michuano ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hivyo wachezaji hawa wanataka zile platforms ambazo wanaweza onyesha talanta zao ili timu zingine kule nje ziweze kuwaona. Kwa hivyo natumai kwamba kwa sasa ni mwamko mpya, natumai kwamba soka itakuwa inazungumziwa kwa sana upande huu wa Afrika Mashariki, haswa Kenya. Kwa sasa tumerudi kwa kishindo kikubwa zaidi, na natumai kwamba utakuwa ni mwamko mpya ambao utakuwa unainua soka yetu Afrika kwa jumla.
Bila shaka, sijui tukutane Kasarani ama Nyayo, Wapi unapenda zaidi?
Qatar. Qatar kwa sasa.
Qatar. Acha nikuache, Makori akija atakuwa tuambie siri ni gani na Qatar ambayo unaipenda hivi.